Nimesema swala la kwanza, usije ukajiruhusu kupigana na shetani kama Mungu hayuko upande wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu aina mbili ambao shetani hawezi akawagusa kabisa. Mtu wa kwanza ambao shetani hawezi akagusa ni mtu ambaye yeye na mambo ya Mungu hawashirikiani kabisa. Yaani yeye mambo ya Mungu kwake huwaga hana wakati nayo. Huyo mtu shetani hawezi akamgusa. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni mtu wake, kila wakati wowote atakaojisikia atakuwa na kumkanyaga tu. Na mtu mwingine ambaye shetani hawezi akagusa isipokuwa tu kwa ruksa ya Mungu ni mtu ambaye yeye na Mungu wako benedi sana. Yeye na maombi, yeye na mifungo, yeye na mambo ya Mungu tu ni yeye. Huyo mtu naye inakuwa ni ngumu sana shetani kumgusa. Anaweza akamgusa ndio, lakini kwa ruksa kutoka kwa Mungu. Hata hivyo Yesu mwenyewe alijaribiwa ruksa kutoka kwa Mungu, kwa sababu alipandishwa mlimani ili akajaribiwe na shetani. Kwa hiyo Mungu alijua tayari kitakachomkuta Yesu kule, na ndio maana alienda na yeye, hakumwacha. Biblia inashuhudia kwamba aliongozwa na Roho, na tujue ya kwamba wakati Yesu alipokuwa duniani, connection ambayo ilikuwa na connect ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alikuwa sana akidumu sana katika maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niseme ni kwamba usijiruhusu kuingia katika vita wakati unajua wewe ni Mkristo wa kuchangachanga. Leo mambo ya Mungu, kesho mambo ya dunia. Unaweza ukafa mapema sana. Mapema sana. Ukiwa Mkristo ambao unajua kwamba uko na changanya changanya vitu, usijaribu kumchokoza shetani wakati wowote. Nimeshakwambia ya kwamba shetani anamtambua binadamu. Hata hivyo akitaka kukuangamiza, usipokuwa tu na Mungu ni kakitu kadogo sana ye kukuondoa duniani. Kwa sababu ukikaa unasema Yesu Yesu, yeye anakimbia. Sasa unasema Yesu Yesu tena hapa tena unageuka unakuwa tena mshabiki wake. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambia kwamba muda si mrefu anaweza akakuondoa duniani. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Kama haujamaanisha wokovu, hebu wacha kumkemea kemea huyo jamaa. Tafuta namna gani ya kuishinda dhambi. Ndio maana siku zote ninasemaga dhambi tu haiushindi kwa kukemea kemea, ila ni kwa kanuni. Tafuta mbinu, kanuni gani ya kumsogelea Mungu. Kabla haujamkemea shetani, tafuta namna gani ya kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa nitakwenda kuonesha mifano ya watu wawili ambao walijaribu kwenda kupigana vita na wakati Mungu hayuko upande wao. Kitu gani kilichotokea? Kitu cha kwanza nitakwenda kukiondoa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 8. Hata hapo nitaruka hadi mstari wa 37. Nisome Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 22. Ninasoma Wafalme wa Kwanza 22, 22:8. Inasema, Biblia inasema ya kwamba mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yuko mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwaye, yaani Mikaya mwana wa sorry. Biblia inasema ya kwanza ya kwamba mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu anitabirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivyo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfalme wa Israeli ambaye alikuwa akipanga vita Kwenda kupigana na nchi ya Gileadi. Baada ya yeye kupanga vita, historia huwaga inanifundisha kitu fulani kikubwa sana. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme alikuwa tayari ameambiwa na manabii 400 ya kwamba akienda kupigana vita ataishinda vita. Lakini hata hivyo hakufikia mahali akawaamini wale manabii. Lakini kulikuwepo na nabii mwingine ambaye aliitwa Mikaya. Huyu Mikaya alikuwa ni nabii ambaye alikuwa anaongea maneno ambayo aliambiwa na Mungu. Hata hivyo mfalme alimchukia kwa sababu siku zote alipokwenda kumwambia mfalme taarifa kutoka Mungu, alikuwa akiongea kinyume na mfalme. Basi wakati mfalme walipomletea taarifa ya kusema anataka kwenda kupigana vita, mfalme hakutaka kwenda kumwambia yule jamaa kwa sababu alijua ya kwamba siku zote Mikaya huwaga anaongea kinyume na yeye. Hata hivyo ikamfanya mfalme awe na hofu ya kumwambia Mikaya. Hebu angalia, manabii 400 wameshasema ya kwamba nenda tu vitani utashinda. Yaani utawini vita. Kumbuka somo letu ni vita ya mwanadamu ama vita ya Mkristo. Na hii hapa ni sehemu inayosema hatari ya kwenda vitani bila Mungu. Baada ya hapo mfalme akasema basi hata kama huyu jamaa hapo ananisikiliza, hebu ngoja tu nimuite hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipomuita Mikaya, Mikaya akaenda. Akamwambia, hebu naomba niambie inakuwaje? Mikaya akaanza kutoa mifano mingi sana. Ikafika mahali Mikaya akasema, ukienda huko utashinda, utashindwa vita. Kwanza alisema kwamba utashinda. Mfalme hakumwamini. Akasema ya kwamba wewe inawezekanaje? Siku zote unaniambiaga vibaya, leo unaniambia vizuri, haiwezekani. Hebu niambie vizuri. Baada ya hapo Mikaya akaanza sasa tu kutoa mifano ya kwamba Mwenyezi Mungu ameona kundi hili kama vile hawana mchungaji, sijui wote wametapakaa milimani, maneno mengi sana. Akafika mahali akamwambia kwamba ukienda huko utakwenda kushindwa vita. Hata hivyo mfalme alimzabua jamaa kofi na akaamuru kwamba awekwe gerezani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana nataka nikusihi sana mtu wa Mungu uliye na kazi na juhudi ya kutekeleza sauti ya Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Ni shida sana ukihubiri injili katika misingi ambayo Mungu mwenyewe alikukusudia uiishi. Katika yote, mtu yeyote ukihubiri injili kinyume na tamaa yake, unageuka kuwa adui wake. Hayajaanza kwako, yalianza hata kwa Mikaya. Lakini nitakacho kusitu, Mikaya baada ya kuwekwa gerezani akasema ya kwamba ukienda nenda huko, ukirudi basi mimi Mikaya sijaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ndugu yangu uliye na juhudi kwa ajili ya Mungu, uliye na kusudi ya kuokoa mioyo ya watu, kusudi la Mikaya ilikuwa ni kwa sababu mfalme atengeneze kwanza na Mungu kabla hajaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Ila mfalme akatumia cheo akaenda vitani. Biblia inashuhudia katika 30, katika hii yake 30 na ngapi hapa? 37. Hebu nisome katika jina la Yesu Kristo. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 37. Biblia inasema ya kwamba hivyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, wakamzika mfalme huko Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mikaya kumkanya, kumwambia ya kwamba hebu nakusihi sana mfalme, usiende huko vitani, kwa sababu ukienda huko utakufa. Mfalme akapatwa na hasira, akamzabua jamaa kofi, akashindwa kuelewa ya kwamba maneno ambayo Mikaya alikuwa anayaongea sio maneno ya Mikaya, bali ni maneno ya Mungu. Mfalme alivyoenda vitani, Biblia inashuhudia ya kwamba mfalme alishindwa, alipigwa mkuki hata akafika mahali akafa, na wakamzika huko Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninataka nikuoneshe ni mara ngapi utakuwa umejiweka kwenye hatari unapojiruhusu Kwenda kupigana na shetani ama kwenda kupigana vita yoyote wakati Mungu hayuko upande wako. Utalaumu sana, utataka kujitetea namna gani, lakini kama hauko na Mungu, ndugu yangu, ni ngumu sana kuishinda vita hiyo. Mfano mwingine ni wa Adamu ndani ya Edeni. Adamu, shetani baada ya kumchonganisha na Mungu, Mungu akaja akamuuliza Adamu, ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Adamu, umefanya nini Adamu? Ni Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 12. Mungu akamuuliza Adamu baada ya dhambi kwamba umefanya nini? Angalia sasa hatari ya kwenda vitani bila kuwa na Mungu. Adamu akujitambua ya kwamba hapana, mimi tayari nimekosa. Adamu akaanza kusingizia kwamba mwanamke ulionipa. Hiyo ndiyo hatari ya kwenda kupambana vita na shetani wakati Mungu hayuko upande wako. Utajikuta unatafuta sababu kweli ambazo unahisi kwamba zitakusaidia, unatafuta njia ambazo unahisi kwamba zitakusaidia, lakini bado tu you still gonna fail. Bado tu una fursa za kwenda kukosa. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo unayo maneno, unaweza ukaongea, unaweza ukajitetea, lakini umemkosa Mungu. Umemkosa Mungu. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana unapojiruhusu kwenda kupigana na shetani wakati huku umegombana na Mungu. Umemtenda Mungu dhambi jana, alafu leo unakwenda kumkemea shetani. Ndugu yangu, mahali fulani ndo wanasemaga kwamba utatoka tente, yani hautaweza chochote. Kanisa fulani ndo wanasema kwamba utatoka tente, yani hautaweza kitu chochote. Utatoka mule umeshindwa. Utakuwa kama vile wale ndugu ambao walijaribu kukemea pepo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Walijaribu kukemea pepo, wakasema tunakuamuru ondoka katika jina la Yesu Kristo yule anayehubiriwa na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walikwenda kupigana vita wakati Yesu mwenyewe hawamjui, wakati wenyewe wamegombana na Yesu, alafu wanakwenda kuondoa pepo kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Kwa hiyo ukitaka uishi maisha mazuri, ukitaka kupigana vita vizuri, kwanza kabisa patana kwanza na Mungu. Kwa maana imeandikwa kama Bwana yuko upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Kwa hiyo nataka tu nikuoneshe hatari ya kujiruhusu kwenda kupigana na shetani wakati umegombana na Mungu. Ninakuhakikishia ya kwamba huwezi ukaishinda vita hiyo. Kutokee nini, hauwezi ukaishinda vita hiyo. Ndio pia yaliyomtokea tena Balaamu wakati anaelekea kwenda kushindana vita, anakwenda kuwalaani wana wa Misri. Mungu anamwambia hapana, Balaamu, ninakusihi usiende. Balaamu akachukua safari akaondoka. Biblia inasema ya kwamba punda ya Balaamu ilisema. Wakati punda iliposimama ikamwangusha Balaamu, Balaamu akapiga punda. Kuipiga punda, punda ikasema, unanipigia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo hatari ya kwenda kujiruhusu kwenda kupambana vita wakati Mungu hayuko upande wako. Punda, sababu ya punda ilisema ilikuwa ni kwa sababu punda ilimwona malaika wa Mungu, na haikumuona tu malaika, ilimwona malaika ambaye alikuwa na upanga ndani yake. Upanga ina maana gani? Ulinzi ama inakuja kuua. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke wakati Adamu na Eva walipokosa pale Edeni, walifukuzwa nje ya Edeni. Baada ya hapo Mungu aliweka kerubi ambao au kerubi ni malaika wakubwa walinzi wakali ambao walikuwa na mapanga, ambazo zile panga zilikuwa zinatoka ndimi za moto juu yake, ili kwamba mwanadamu tena asirudi ndani ya Edeni, ili asikule tunda la uzima, ili asije akaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijiruhusu kutenda tendo lolote la kiroho ama tendo lolote la kimwili wakati unapokwenda kushindana na mtu yeyote, kwa maana unaweza tu kufikiri mtu ni fulani, unashindana naye, kumbe fulani ana vitu fulani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita yoyote